Nadhani umecheki kila engo.
Mazingira ni mazuri kwa kulinda. Mazingira yapo kimya. Nafikiri sitopata tabu sana.
Of course, kwa sababu mpaka nimetafuta mlinzi ni kwa sababu ya eneo lilivyo. Alafu kuna haki zote za kibinadamu. Kuna jiko kali, yani jiko zuri, unaweza ukapika aina ya chakula chochote unachokitaka. Ukitaka kupika makange ya ngamia, ukitaka kupika wali wa kawaida, kunde za kupaka, choroko, ni wewe tani yako. Hapo hubaguliwi katika masuala ya vyakula. Sio umeshanielewa bwana?
Mimi nitalinda na nitakuonyesha juhudi zote katika ufanyaji kazi wangu. Yaani hapa sometimes jinsi kulivyo hivi, naweza nikalala hata juu ya bati kule. Chap, mwizi akiingia, nikitoka kule juu kama ninja hunter. Yaani kile shiau! Namkata mtu kolomero.
Bwana. Safi. Hiyo safi. Mimi ninachoweza kusema kwamba wewe bwana umeshapata kazi.
Ndio.
Lakini pia mshahara wetu hapa ni 600,000.
600,000. 600,000 mbona nyingi sana, nipunguzie, utaniua mimi baba, sijazoea.
Hapana, tunamlipa mtu hiyo pesa kwa sababu anatakiwa afanye kazi vizuri. Ndio maana mimi kama CEO wa hii kampuni na eneo zima nalipa 600,000 per month, kwa mwezi. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye kazi yako kwa bidii. Na hiyo ni mbali na marupurupu. Nitakuwa nikipita pita kuna marupurupu, nimeacha shilingi 10,000, nimepita na shilingi 5,000, wherever the case. Lakini mshahara ni 600,000.
Asante sana.
Sawa.
Namaste.
Hapana, acha kufuru. Kitu kingine pia nataka kujua ndugu yangu. Wewe unalinda na silaha gani?
Na lungu la babu lipo nyumbani pale. Lungu ni hatari. Alikuwa analindaga kwenye posta ya zamani zamani. Ilikuwa ni posta ya wakoloni ile, Wajerumani. Ehe. Hilo baba mwizi akitokea, hata akikimbia, babu akilizungusha namna hii analirusha hivi chap, likienda hivi juu, mwizi popote alipo linamgonga hapa. Na likishamgonga ananasa, na lungu linanasa hapa juu, anakaa namna hii. Babu yangu anaitwa Kipepe.
Bwana. Wewe ushapata kazi au maneno mengine hayo yanaweza kukufirisha hayo. Yanaweza kukufirisha hayo maneno. Kikubwa mimi nataka ufanye kazi kwa bidii. Bali na hiyo silaha ya rungu, una silaha gani nyingine?
Makelele tu baba. Mwizi akiingia ukipiga makelele, nafikiri hapa kuna majirani hapa, akisikia tu mwizi, lazima aje kuingilia. Na sheria ya mwizi lazima apigwe na watu wengi. Kwa sababu kama umeona mwizi afu upige kelele, hakuna atakayekuja kukusaidia. Lakini ukipiga kelele, hilo nyomi lake watu ni Kibwena, tunakuja kumpiga. Tena makelele nimesoma kabisa Uganda na digrii UD pale.
Bwana. Safi, tulikuwa tunataka mtu design yako. Nilikuwa nataka mtu wa design yako. Wewe umeshapata kazi, fanya kazi yako kwa uweredi, utafurahi maisha yako. Hii ni kazi ya kudumu, sio mkataba wa muda mfupi.
Yaani hapa mimi ni nyumbani kwangu. Maisha yangu yote nitafanya kazi hapa na siondoki. Pension yangu ya mwisho kabisa ile pale ile nakuja kuchukulia hapa.
Sasa umeanza kazi.
Namaste, namaste.
Acha kufuru, acha kufuru. Basi tuendelee kukuonyesha onyesha engo zingine zetu. Hii ni gari yangu inaitwa Tundra.
Sawa sawa. Tundra.
Tundra, sio tunda.
Naiona.
Tundra.
Mimi nikuhakikishia bosi, leo leo naanza jioni saa 11.
Sio sasa hivi, sasa hivi.
Si ndio sasa naenda kujipanga nyumbani?
Hiki ni chumba ambacho siku ya mwisho tunafanyia mishahara. Na tunahesabu pesa kwa chumba hicho hapo hicho. Lakini nisikilize vizuri bwana.
Ndio.
Tena unisikilize kwa makini ndugu yangu, usije ukasema sikukwambia. Unaona huu mlango? Mlango una kamera. Mlango huu hutakiwi kuufungua wala kuugusa.
Sasa.
Hapa ndugu yangu ndo pana kazi yako sasa hapa. Kazi yenyewe ndo iko hapa.
Sasa.
Hii ni kamera. Ukigusa ukifanyaje, nikija nikipreview katika kompyuta yake na kuona. Na kuona kamera yake hii.
Yaani mimi wewe niamini bosi, kwa sababu kwenye swala la uaminifu mimi ni mwaminifu sana.
Sawa sawa.
Hata mke wangu ananikubali sana kwenye uaminifu.
Sawa sawa.
Yaani ninachoambiwa ni kile kile. Sijawahi kumchiti hadi leo.
Sawa sawa. Basi iko ni kitu kizuri ndugu yangu. Ili jengo bwana ni very expensive. Unaona humo ndani humo? Humo hutakiwi kuingia. Hutakiwi kuingia.
Kabisa.
Narudia tena. Humo ndani hutakiwi kuingia.
Siwezi kufanya tofauti kabisa.
Uishie nje tu ndugu yangu.
Ndio.
Tunakuja hapa katika geti. Ili kufuri limewekwa kimtego tu. Na tulikuwa tuna uwezo wa kubana, lakini tumepaacha hivi.
Hutakiwi kuingia wala kugusa.
Sawa sawa.
Unaelewa mzee?
Hiki kinyamkela.
No. Hiyo ni oxygen.
Ah.
Kwa ajili ya mambo ya ulinzi huko wanatumia hewa hiyo oxygen.
Basi mimi nikajua labda vile vibanda vyetu vya nyumbani kule Kinyamkela, vijumba vya Kizalamu, mambo mengine yakitokea tunamaliza hapo.
Vya kinyama vya kuruara. Kwa hiyo nadhani umeona vizuri kama nilivyokuambia. Nategemea utachapa kazi kwa bidii. Bonge. Wewe unaonekana mnanio sana mjivuni.
Ndio ndio.
Hakuna shida.
Ndio.
Haina shida ndugu yangu bwana. Wewe bwana safi sana wewe. Nitakuwa nakupigia video call.
Video call haitakuwa nzuri. Makijacho.
Oh, baba.
Ah, mama yangu njoo nikupe mchapo. Njoo nikupe yaliyonikuta leo. Za hapa.
Salama.
Ah, hatari. Nashukuru Mungu. Sasa mama yangu mpaka saizi vyombo bado hujaosha. Na kila siku nakwambia kabisa, mtafute mtu wa kukusaidia kazi, mwite hata dada yako yule aje hapa. Wewe sasa hivi tayari tumbo lishakuwa kubwa hilo.
Mume wangu leo nimeamka najisikia vibaya baba yangu, nikasema ngoja nilalelale kidogo baadaye nitaviosha, lakini wala usijali mume wangu.
Ah, wewe kazi yako ni kulala tu. Wewe sasa hivi tayari ushakuwa kiongozi wa bendebati, unapiga goma kubwa. Lazima uwe na wasaidizi. Peke yako peke yako unaweza vipi sasa?
Tushazoea maisha kuishi peke yetu peke yetu, basi hata mtu tena naona shida. Tuachane na hayo mume wangu. Vipi, umefanikiwa?
Ah, mke wangu nimefanikiwa.
Eh?
Nashukuru Mungu ametuona.
Mume wangu umefanikiwa?
Kila siku nakwambia mama yangu mimi nina nyota ya mbwa. Na sasa leo ndio imejithibitisha kabisa kwamba mimi nina nyota ya mbwa, kwa sababu tumehangaika kutafuta kazi we inashindikana. Tumehangaika kutafuta kazi we tumeshindikana. Lakini leo baada ya kwenda kutafuta kazi ya ulinzi nimepata.
Ah, asante Mungu jamani. Kuhangaika kote tulipokuwa tunahangaika, mume wangu umepata kazi.
Nyota ya mbwa anafanya kazi. Na nasema hivi, kazi niliyopata ni kubwa sana.
Eh, umepata kazi wapi?
Nimepata katika bonge la jumba White House, lina makila kingo humo ndani, fulu mkoba, fulu mikoko.
Eh?
Baba mmoja hivi wa kihabeshi habeshi sijui mwarabu mwarabu ndo amenipatia hiyo kazi. Yaani jino moja wala sijapata shida. Do you want a job? Yes, I want a job. Take this job. I have a job.
Mume wangu una nyota ya mbwa.
Unajua jinsi tunavyohangaika hivi, Mungu amekaa ameshika tama anaangalia wanangu wanahangaika, na mtoto anakuja. Mtoto anabidi awategemee.
Asante Mungu.
Lazima niwape kitu. Ndio hiyo kazi tuliyopata. Na mshahara ni mnono.
Eh?
Ni 6 months, 600,000.
600,000? Na mwaka huu nahisi tutaweka bati hii nyumba.
Hii nyumba hapa tunapiga na bati.
Eh.
Maisha sasa hivi ni hivi.
Sasa mume wangu, mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna huyu mtoto wa mama nani nyumba jirani hapa, mtoto wa mama Kibona huyu.
Ah, kidawa.
Kidaa amemaliza shule sasa yupo yupo tu, si unajua na maisha pale kwao maisha sio mazuri. Kwa hiyo niko naomba mume wangu tumchukue aje kutusaidia hapa shughuli zetu ndogo ndogo.
Haina shida, wewe mlete mshahara, si unajulikana bwana, mwisho wa mwezi shilingi 20,000 yake tunampa.
Afadhali kwa kweli.
Sema mke wangu, na balaa jana nimelipata.
Balaa gani tena?
Yaani huwezi amini. Wanadamu wanakuambia Mungu yupo, Mungu yupo kweli. Jana bwana, si nimegombana na jamaa mmoja. Wakati nahangaika kutafuta tafuta kazi zangu bwana, afu kitu kenyewe ni kidogo tu. Tumesukuma gari la mzungu, mzungu akatoa hela, jamaa hataki nani wenzake wapate hela, yeye anataka azidi. Sasa katika complain mimi nikachagama naye. Tumeshikiana ngumi, watu wanataka tupigane. Watu mzuia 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 mzuia. Mimi si unajua tena na mambo yangu kidogo tafu. Huku na huku bwana tukazuiliwa. Fresh. Nikamwambia wewe ugomvi wangu hauishi tukionana popote. Tuna revenge. Jamaa kanambia poa. Sasa leo hivi narudi nimetoka kupata hiyo kazi. Nasikia simu wa ya wa hey hey kibadant nenda kuchungulia hivi. Ah.
Yule nataka kupigana naye jana mwalimu wa karate. Mimi mbona jana ningeuawa.
Ungekufa baba yangu. Unawe ubishi ubishi wako uachage visasi visasi vyako.
Sasa unajua sasa mtu unayekutana naye.
Uulizage.
Hebu niandalie chai bwana.
Basi sawa, ngoja nikuandalie mradi upate kuwahi kazini.
Ndio maana yake, leo kazini natakiwa nifike pale saa 11. Hapa ndipo ofisini kwangu.
Mume wangu pazuri.
The beautiful place.
Kweli mume wangu umepata sehemu nzuri sana.
The White House.
Kweli White House.
Kwa hiyo mke wangu, wakati wowote nikikwambia nipo kazini ndio nakuwa niko hapa. Nafanya kazi hapa.
Mume wangu, mume wangu apata usiache kazi mume wangu.
Sasa naachaje nilivyohangaika hapo, nitaacha kazi sehemu kama hii?
Mume wangu mwaka huu mpaka tujenge nyumba nzuri.
Na siku zinavyozidi kwenda, wakati mwingine nitahakikisha napata sehemu nzuri ambayo tunakuja tunalala wote hapa hapa nyumbani.
Nitafurahi.
Sana. Sawa, mimi nimekuita tu kukuonyesha kwamba kazi nafanyia maeneo haya.
Basi sawa mume wangu, mimi ngoja niende nyumbani, si unajua nimeacha jikoni pale.
Haina shida. Haya. Bye.
Kazi leo.
Haya, asante.
Bye.
Bye. Lete nimwage na mtoto jamani. Haya baby. Bye. Kanipiga kangumi.
Basi mume wangu baadaye.
Haya, asante.
Kazi njema.
Amenijibu na yeye ameniambia bye. Haya, bye. Haya. The gladiator, the first time come to the house special for the hunting, kwa ajili ya kulinda. I am the security code protector and commander of this house. The show is starting. Ndani kuna nini humo? Mpaka mtu unapewa ulinde humo, unalinda nini? Lisije likawa ile jumba kama lile la Sobibo lile. Maana unaanza kusikia watu wanachoma moto, wanatafuta jinsi ya kuescape. Ndio hili. Useme mwizi amekuja humo anataka kuiba. Ataiba generator, generator atalibeba vipi jinsi lilivyokuwa zito? Haya ni maisha ambayo yanapangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba kijana una matatizo, unatafuta hela. Haya.
Nimekuja kuwekwa hapa. Hakuna kikubwa chochote, yani humu nitanenepa. Hivi nilivyokuwepo, nitanenepa zaidi ya hivi. Maana kiomo ni kulala, kushinda shinda, kuzunguka zunguka tu, kuchora chora ramani tu ya humu, basi maisha mengine yanaendelea. Ah. Mungu mwenyewe amtupi mja wake. Kaona wewe kijana wangu jamani, kashika tamaa Mungu. Kijana wangu una matatizo, una hela, ngoja nikutafutie kazi rahisi lakini mshahara mnono. Ndio hii. Kazi rahisi, mshahara mnono. Nitamwambia bosi nitafutie chumba mumu nikae mumu nitulie na mke wangu na nini, kwa sababu unajua ile kwenda rudi kwenda rudi inakuwa sio nzuri. Bora niishi tu mumu. Bosi sawa, ingia kaa hapo. Tap, maisha yanaendelea. Nitafutie kigari niendeshe. Ah, exclusive. Nale kuzumbaya mama ea ea tutu nale tutu nale nana mbaya mama ea ea. Oh, kuzumbaya mama ea ea. Nani? Eh? Sio mtu anagonga. Kama sikio yangu. Na utoto unaendelea eh? Utoto. Gonga tena sasa uone mbwa. I'm not scared. Mbwa. Ha? Mbona alianza kalumanzila? Nani huyu analeta ujinga? Unataka niogope? I'm not scared. Nitakuja kumpasua mtu na rungu hapa. Nitampasua mtu nasema. Lazima mjue nyumba na mlinzi. Ana gonga gongani, ana gonga na remote. Hello. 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 Umekuwaje? Eh? Ubwabwa. Umeleta nani? Au mimi nimelala hapa na ndoto zangu za kijingajinga, umeletea chakula ni utaratibu. Au ule Mpemba na funguo. Ah, chakula ni uhai bwana, mimi bwana kata chakula. Haiwezi kuja chenyewe.
Empty. Ah, kuna nini tena jamani lakini? Mambo gani haya? Kubwa kuliko. Nani? Hey, nani? Nani?
Mimi hapa Bashiru.
Bosi. Fadhali bwana Bashir. Bashir.
Ah.
Shikamoo.
Marhaba, vipi? Unajionaje kazi?
Bosi, hapa ni masufuria na wali. Exclusive. Linaelea? Limebaki jagi tu. Kuna jagi tu pale bosi.
Sio tuongee mara moja.
Ah, maajabula.
Kazi vipi na kwendaje?
Mimi kazi bwana naona basi. Kwa vitu vinavyoendelea humu ndani kiukweli, bora nirudi zangu nyumbani tu nikaendelea na maisha mengine, nitafute kazi hata sehemu nyingine. Lakini humu ndani mzee, basi mimi nimechoka. Sio kawaida. Sio kawaida. Jagi linaelea mzee. Eh? Kitu kinatembea chenyewe hivi unasikia kina slide, vitu vina slide humu ndani. Alafu naendelea kubaki. Siku nyingine si nitakuja kuslide mimi mwenyewe. Take lazi bwana, mimi kazi hapa basi.
Ah, hapana. Kazi yangu ukisha saini tayari umeanza na huruhusiwi kuacha mpaka mwezi uishe.
Kwa nini sasa?
Ni usiri wa katika jengo langu. Chochote utakachokiona katika jengo hili huruhusiwi kwenda kumwambia mtu yoyote. Ukitoa mambo ya humo ndani ukaenda kuyapeleka nje, madhara yatakayokukuta ni makubwa, aidha kupoteza hata maisha, au sio bwana? Au la kujikuta unapata matatizo mazito zaidi hata hicho ulichokiona. Na kuna masharti katika hili jengo. Huruhusiwi kupiga winja. Unaujua winja? Winja ni mruzi, mnaita mruzi ule. Huruhusiwi, usipige mruzi. Ukipiga mruzi unatafuta balaa. Huruhusiwi kupiga piga makelele. Huruhusiwi kuburuza buruza viatu. Unapita unatembea kama una matende, huruhusiwi. Unatakiwa ufanye kazi kwa uweredi. Hapa hitajiki makelele. Huruhusiwi kuvuta sigara, huruhusiwi kuvuta bangi, pombe ndo kabisa. Sasa basi, ukifanya kitu chochote tofauti na matakwa yangu, litakalo kukuta mie simo, na huruhusiwi kuacha kazi.
Maana kulitafuta maana kulipata.
Hizo ni zama za kale. Hizo ni zama za Mama K huyo.
Niambie baba.
Safi vipi?
Safi.
Vipi wapi tena na tumbo hilo mwanamke?
Mwenzangu naenda hapo dukani.
Kiguna njia tena lodi tena barabarani huko. Watakujua vipi? Huyu bwana Boka yupo?
Mwenzangu Boka ametoka.
Boka ametoka ameenda wapi?
Boka amepata kazi. Kwani hajakwambia shemeji?
Mimi Boka hajaniambia amepata kazi lini. Yaani Boka kiukweli ananikosea. Yaani Boka ananikosea kwa sababu Boka safari za kwenda kwenye kunywa kahawa yeye yupo. Umenielewa? Safari za kwenda shambani yeye yupo. Leo hii Boka kapata kazi kashindwa kuniambia mimi.
Amna shemeji, kwa sababu kazi yenyewe hata hivyo ameipata tu haraka haraka, ameshaanza na ndio maana ameshindwa kukwambia, lakini kwa kuwa rafiki yako atakutafuta, atakwambia kila kitu.
Boka ananikosea. Yaani Boka ananikosea. Yaani wewe shemeji angalia kabisa hata mimi ndo naenda kuoa huko kimya kimya, Boka nisimwambie na utakuja kuniambia nini wewe? Au yeye atakuja kunionaje mimi? Ila nimejisikia vibaya. Yaani swala la kujisikia vibaya kiukweli nimejisikia vibaya.
Basi usijali shemeji.
Ila akija wewe mwachie taarifa zangu kwamba bwana yule bwana Nagu alikuja.
Mimi ujumbe wako nitaufikisha kama ulivyoniambia. Basi mimi naelekea dukani.
Haina shida, Mama K huyo.
Karibu. Karibu shemeji.
Haya bwana, akija wewe mwambie tu kwamba nilikuja hapo. Haya.
Kumbe kweli bana. Taishije jamani? Mko wapi? Mko wapi? Wakulungwa. Wakulungwa. Ah. Kumchinja kobe timing. Ola. Kumbe wapo bana. Ah. Don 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 don. La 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 la. Hata hivyo niko mbali tumechoka baba. Hatari. Yaani nimechoka mpaka natamani kutoka. Nimechoka sana sana sana. Madili yako yote najua, madili yangu unajua.
Usiniambie nyamaza kesi tatu. Unaenda kuwa mtu wa tatu.
Ah, jamani kubwa kuliko sasa. Yaani Kama round about dawa mbu natokea hapa hapa kila muda bwana. Ah. Nachoka kabisa. Karembo. Ah, mambo yameanza sasa. Ah, kumekucha sasa.
Boka. Yaani baada sasa unakuja unajiletaleta baada ya kuona manjege kako huko yashaanza kufeli, unaona ngoja niende kwa mwanangu Nagwa. Yaani Boka, mimi natoka mwanangu hapa cha mwanangu simuoni siku mbili tatu, nakuja hadi pale nagonga, bwana mama mtu vipi? Mama mtu amkuta anataka kwenda zake dukani. Huyu bwana Boka yuko wapi? Huyu bwana Boka kapata kazi. Bwana Boka sasa hivi amepata mishemishe. Ngaza Boka leo anapata mishe, mimi anishtui mwanae wa damu, msela wake akienda kunywa kahawa mimi nipo. Akiwa na shida zake mimi nipo. Leo bwana Boka kapata kazi ananisusa. Eti Boka wewe ni mwana kweli askari wangu?
Nagwa, mimi sijaja hapa kwa sababu nimepata kazi nimekuja kukulingishia, hapana. Mimi kukutafuta wewe leo nina matatizo yangu. Hiyo kazi nilopata sio kazi, sio nini.
Mimi nakujua bwana Boka, tantalila kibao. Una lolote hapo? Wewe niambie tulichojia hapa kikubwa nini baridi? Kwa sababu wewe ni mshikaji wangu, siwezi kukuacha. Shida yako shida yangu, na mimi nishajipa umaarufu kukupitia wewe, nafanya nini sasa?
Kuna mauzauza katika hiyo nyumba sijapata kuona. Kuna movie fulani hivi zinaitwa House of Ghost. Ushakuziona?
Zile picha za kivita nasijua.
Sio za kivita bwana. House of Ghost ni nyumba za mizimu, nyumba ya mzimu. Yaani kwenye video tunaangaliaga kwenye hizo House of Ghost kuna mauzauza katika ile nyumba, vitu vya kutishatisha vya maajabu ajabu, amazing classic vinatokea ndani ya nyumba. Ndivyo vinavyonitokea mimi. Au vile ukisoma kwenye vitabu, kuna majini majini yanatokea tofauti tofauti kwenye nyumba za maajabu maajabu. Yaani baba, ninachokiona mimi usiku kucha silali. Unaona hapa mimi kutoka kazini moja kwa moja nimekuja hapa maskani, sijataka hata kwenda nyumbani. Kuja kwako hapa nataka nipate hata ushauri hapa kwenu huko kuna vitu mnavijua jua vya kindumba ndumba namna gani, mimi mradi nipate nijikinge, nikienda pale mambo yangu yawe sawa.
Na wazo. Hivi ushawahi kulala ukaambiwa bwana vuta bange?
Mchawi aje au jini aje, ushakuonaga hiyo?
Hiyo nasikiaga watu wanasemaga semaga sana hiyo.
Ukivuta bange jini au mchawi akusogelei. Tulia.
Mimi nivute bangi?
Vuta bange.
Nivute bangi wakati Mpemba mwenyewe kwamba sharti la kwanza ambalo halitakiwi humu ndani ya nyumba ni kuvuta bangi. Smoking weed.
Sasa sikia nikwambie, umemwona huyo huyo anakuambia hivyo. Yaani huyo anaogopa. Kwa sababu ukivuta bange, yani yale majini sijui mauchawi uchawi yote yanaondoka. Yote angalia huyu. Ndio maana akakwambia usivute bange. I swear to God, hebu nisikilize mimi ninachokwambia. Wewe ni mwanangu. Yaani kitendo cha kukwambia usivute bange, anajua kabisa wewe utaleta manjegeka. Utaharibu mule ndani, kama alikuwa na mizimu yake yote inatimka. Unabaki mwenyewe una relax.
Kwa unataka niambie nivute bangi?
Vuta bangi. Yaani ukivuta bangi kushnei babuji. Wewe ni mwanangu.
Ndio maana kakazia sana, karibu katika yote bangi ndio sitaki kabisa ndani ya nyumba yangu.
Basi take your bottle.
Yote bangi.
This one.
Mimi nitakupa mrejesho.
Vuta.
Sawa.
Vuta.
Sivuti hapa bwana. Mimi kazi naingia jioni.
Haya baridi wewe vuta.
Wewe mimi nitakupa mrejesho.
Haipingwi.
Mimi navuta.
Haina noma. Boka!
Waboka sa.
Krikete, kentu, kentu, krikete, ken, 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 ka, wa.
Baadaye.
Boka munyama.
Time to smoke. Smoking weed. Alijuana. Bangi nilinde. Nikienda katika lile jumba pale nionekane kama ndo jini mkubwa, waniogope. Yaani kisitokee kitu chochote. Yaani bangi dawa, lakini uvutaji wake lazima ujifiche. Watu wasikuone, sio maana yake nini? Watu ndio nakusaidia kwenye mambo ya wanga wanga uchawi. Bangi jinsi ilivyo, ukivuta kama shoga, lazima ukae hivi. Kama unamchamba mtu wewe. Boya wewe. Unilishi univishi. Mpaka mwili mzima. Unanuka bangi. Majini wakikuna, hey, jamani kuna jini likubwa limeingia, wanatoka baruti.
Kuliko. Bangi fai.
Boka. Boka. Boka
Niache. Ah.
Vipi?
Safi tu.
Una tatizo gani?
Hamna, sina matatizo, uchovu tu, nimechoka.
Sasa mume wangu, uchovu, umetoka kazini umefika umefikia nje.
Mke wangu mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mimi bwana, kwa upande wangu kiukweli kazi ile imenishinda.
Mume wangu, ndo kwanza mwanzo kazi inakushinda vipi lakini baba yangu?
Wewe hujui tatizo, mimi ndo napata shida.
Hivyo kweli 600,000 uiache hivi hivi 600,000? Ah baba.
Watu wamelala kwenye majumba yao huko, mimi nakaa usiku mzima, usingizi sina, nakaa macho tu.
Huo ni mwanzo, tuna mwanzo lazima uwe mgumu. Sawa baba yangu.
Ah.
Yaani usifikirie kabisa mawazo kama hayo, kazi ni ngumu saa, lakini taratibu taratibu tu utazoea.
Mimi nilichogundua sina nyota ya mbwa na nyota ya ng'ombe. Kulala bandani, asubuhi naenda malishoni, lakini sio kukesha usiku. Napata shida sana mimi. Mwili wangu kama unavyoona huo mafuta matupu, natakiwa nilale nipumzike. Lakini kutwa macho namna hii hivi hivi hivi, hujui anachonikuta, hujui.
Najua kama unapata tabu, najua, lakini utazoea tu taratibu taratibu. Sasa wewe ukiacha kazi tutaishije maisha yetu hapa? Mimi sitaki kusikia hizo habari za kuacha kazi na kuomba sana baba yangu. Ila na imani tu utazoea na hayo maisha ya mwanzo. Kwa hiyo ninachokuomba, inuka, ingia ndani kapumzike. Hayo mambo ya kuacha kazi sitaki kusikia.
Sawa, naenda kulala, sitaki mtoto aje kuniamsha. Mimi bwana bosi nimekuita hapa. Mimi ni binadamu. Na binadamu mimi nina mwisho wa kuona matukio, kwa sababu jinsi ninavyozidi kuona matukio naweza nikaacha roho katika nyumba yako hapa, mwisho wa siku kaja kupata kesi. Hii nyumba imezidi maajabu, kuna mauzauza hivi, kede kede, kibwena. Siku ile nimekaa na wewe nakwambia hapo bwana kuna mauzauza, ukanichukulia tu juu juu. Lakini mfano nakuelezea, nimekaa zangu pale. Anakuja. Come on. Siogopi, shazoea. Bahati yako. Rudi kama mwanaume kweli sasa nikuonyeshe. Sawa sawa. Tutaelewana tu kidogo kidogo. Tutanyoshana. Bwana Peke yangu tunatishana tishana, hata siogopi. Siogopi wala nini. Lungu langu. Vitu kama hivyo. Mtu si unaweza ukaja ukaacha roho hapa. Sasa mimi nasemaje kama binadamu ambaye vile vile nina familia yangu inanitegemea, wasije wakanikosa baadaye wakaja kupata shida. Nachosema hivi, kwa kazi ambayo nimeifanya kuanzia leo mimi kazi basi tulipane kile kile kiwango ambacho tumekifanyia kazi, yaani kutoka zile namba mpaka hii namba iliyokopo leo, tulipane hapo hapo. Afu mimi kazi basi, job and stop.
Hapana. Yaani swala hilo futa katika kichwa chako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Utaratibu wa ofisi yangu ni lazima mtu amalize mwezi. Tunaongea leo mara ya ngapi ndugu yangu? Lazima umalize mwezi. Hapa tukisema tukulipe katikati, yani tunataka mpaka ufike mwisho wa mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi ndo tunakugaia posho yako yote. Ile posho wewe ndo utajua kitu gani unaenda kufanyia. Lakini ukitaka tumalize katikati kama hivi, ni kwamba wewe sasa utakuwa kama unataka kujidhurumu. Wewe bwana vipi bwana? Wewe Mwafrika gani wewe? Vitu vidogo tu, hiyo inaitwa mahipe, vitu vidogo vidogo tu vinakutoa kwenye jasho bwana.
Vitu vidogo vidogo, wakati tangu mara ya kwanza nimekwambia siku ile kabisa hapa nimeshaanza kuonana navyo, niache kazi ukanikatalia.
Wewe huna kinga ya mwili. Mbona ni vitu vidogo vidogo, wewe unakutana na vitunga, mahepe, cheketu cheketu. Hivyo ni vitu vidogo vidogo tu. Wewe vipi bwana unashindwa kujistiri? Huna kinga ya mwili?
Sasa kwani usiniambie siku zote?
Mimi nilijua lazima uwe na kinga ya mwili bwana. Huwezi kwenda kufanya kazi katika sehemu kubwa kama za sisi watu wa Arabu weusi. Mimi ni Mwarabu mweusi kabisa, wa Pemba wenyewe original. Unakuja kufanya kazi sehemu kama hizi, alafu huna kinga, lazima ikupe shida. Unachotakiwa ndugu yangu ni kupambana. Hapa huwezi kukimbia, hapa kimbiliki hapa. Hapa kimbiliki hapa. Hapa huna uwezo wa kunikimbia bwana. Kokote utakapokwenda tayari siri za humu ndani umeshazijua. Ili uweze kutoka katika siri za humu ndani ni lazima ukubali kufanya kazi mpaka mwisho wa mwezi. Ni siku 30 namba witiri. Huwezi kuishia katika shufu mstatiri, lazima tuipige witiri. Witiri namba zile shufu tasa zenyewe ndio tunaweza kutoa pesa. Cha kukusaidia ni kwamba una nafasi ya kuendelea kupambana na mambo ya humu ndani. Unachotakiwa ukiona mambo yanakuwa meusi, unageuza nguo kama hivi. Unachukua nguo yako unahakikisha kama ni shati unalivaa kama hivi, nje ndani hivi, nje ndani. Unachukua na suruali yako nayo pia hivyo hivyo, unaivaa nje ndani. Sio, umenielewa? Unageuza geuza vitu vyako vyote mpaka viatu ikiwezekana unageuza. Umeona bwana? Ukishageuza kuanzia hapo sasa ndo unaweza ukaendelea kuona vitu viko vizuri. Lakini bila hivyo bwana utateseka ndugu yangu. Utapata tabu bwana, hatukimbiliki sisi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kumbe ukibadilisha nguo ndani hivi nje ndani haya mazegele mazegele uone.
Uone kitu chochote.
Sasa kwa nini usiniambie kila siku hivyo? Mimi napata shida hapa bosi.
Sasa ningekwambiaje wakati nilikuwa najua wewe mkubwa, wewe Mswahili. Wewe Mswahili gani mbona unashindwa kujiongeza? Mswahili unashindwa kujiongeza. Mimi nikajua kwamba ni vitu vya kujiongeza, lazima kuna mila, kuna matambiko, una wazazi, kuna viti, mambo ya kushikwa maruhani. Unashikwa kichwani makata. Mambo ya makata hapo tunazungumzia walimu katika kichwa chako. Makata, sio bwana, bedui, shamrushi, au sio bwana. Hivyo ni vitu vidogo tu vya kina shamrushi. Ungekuwa na kina shamrushi vingekuwa vinakaa sawa. Shida iko wapi bwana?
Sasa hayo majini unataja si ya Kiswahili hayo?
Sasa si ndio hayo unaona unashika kichwa.
Sasa mimi na majini ya Kizungu, nina Terminator, na Dracula, na Predator. Ndio majini yangu mimi hayo. Sasa huku mimi siwezi kujua kitu gani kinachoendelea. Labda nikiwa Ulaya, na Ulaya kufika ndo ngumu.
Sasa hapo lazima ukubali kwamba hapo uwe na kina Maimuna, au sio bwana, uwe na vitunga, uwe na mahipi, uwe na cheketu cheketu, uwe na jinikitana, shumileta, sio umenielewa, nsiuka. Lazima uwe nao hapo ndo unaweza kupiga kazi bila pressure.
Sawa. Nasemaje? Namaliza hii kazi. Namalizia iungwe ilobaki. Nikifinish basi nachukua hela yangu, sitaki tena kazi.
Mimi sina rongorongo.
Sawa.
Mimi bosi, kila kitu changu kiko sawa bwana.
Kisa cha kufa bado mapema kijana. Aku.
Mimi sio ile mabosi wa kujificha ficha, unakuwa na rafona ipaki shule. Unaona gari yangu nimepaki hapa, imetulia, sina sound. Sawa bwana.
Sawa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Baba kasema badilisha kila kitu. Kila kitu nimebadilisha. Mpaka mwana ndani. Sasa nisikie vinyamkela huko. Fyaka! Fyaka! Mtafurahi na show. Wachafu toke mbele, wachafu toke mbele, wachafu toke mbele. Hii ndio kiboko yenu hii, kubwa kuliko hii. Nimegeuza kila kitu. Sasa kutokea mtokee mnaita tu jina eh? Mnajua jina langu eh? Tokeeni sasa kama wanaume kweli. Mbwa nyie. Kama nyie majini kweli tokezeni. Wachafu watoke mbele wa. Wachafu. Wachafu ndo mmetokea kweli jamani. Sawa boss. Sawa mshewa.
Boka. Boka.
Wewe nani kakutajia jina langu?
Mimi nakaa hapa, kwa nini sijui jina lako? Baba aliniambia kabla hata hujafika.
Unaona kaumu? Wewe si ndio umenipita pale siku ile ukaja ukapotelea potea katika mazingira hapa ya kiajabu ajabu. Sio ndo wewe?
Mimi niliingia chooni siku ile.
Kwa hiyo ulivyoingia chooni hapa ndo labda mimi mawenge yangu.
Itakuwa maana mimi naishi hapa siku zote, chumba changu niko hapo.
Ehe.
Mimi ni mtoto wa Mzee Bashiru Mkojani.
Wewe ni mtoto wa mzee Bashiru. Wangapi?
Mtoto wa tatu. Alafu mbona uko peke yako, unakaa mpweke?
Hamna, mimi si ndo kazi yangu niliochagua bwana mlinzi. Kwa mimi kazi yangu ni kuwalinda. Nyinyi mkiwa ndani mimi nawalinda tu. Muda wote.
Mimi nakuonea huruma, maana tangia umekuja nakuona tu uko peke yako siku zote. Twende basi ndani.
Mimi ndani siingii. Umo? Umo mimi siingii.
Hasa mimi niko ndani peke yangu, naangalia TV mpaka nachoka.
Wewe ndo unawashaga TV umo. Okay, nasikia kama limezimwa ama limewashwa, yani wewe yani kwa sababu uko peke yako huna la kufanya, kwa hiyo lazima unawasha.
Ndiyo, basi twende ndani.
Naingia ndani mara moja tu na kutoka, lakini usimwambie babako.
Mara moja tu natoka. Siwezi kumwambia.
Golden chance. Bwana marumbe.
Mbona sasa rungu lako?
Nende nalo ndani.
Twende nalo ndani.
Haina shida kama umetaka malkia. Haina noma. Hey! Yayo.
Ya hiyo nilijua. Binti Bashiru. Dada. We binti Bashiru. Binti Bashiru. Ah, eh. Ah. Ulikuwa unanitest eh? Unanichukulia mimi rahisi rahisi. We dada, sitishiki mimi. Sitishiki nakwambia. Na nilishakujua toka mara ya kwanza kama wewe sio mtu wa kawaida. Sema kuja hapa unajifanya una test, siogopi kwa taarifa yako. Mbwa wewe. Siku ile umeyayuka yayo tena leo unayayukia yayo yayo, nilishakujua na nilishakuzoea. Mbwa wewe. Alafu kama hujui mimi ni mtu hatari sana. Very dangerous desire ndo mimi. Muulize mke wangu mwenzako, ana kitumbo hiki. Kibendi bati. Sasa na wewe hiyo njoo ndani mara moja, ndio ndani mara moja, ungefly na show. Mjinga hiyo hiyo mara moja. One chance one go. Pumbavu, nafikiri mimi naogopa ujinga ujinga. Jini mkubwa wewe. Maimuna. Eh, ndio. Halo, siwaogopi. Na dawa yenu inachemka, yani mtafly. Nyinyi si mnafahamu najua kupiga makelele? Mtafly na show. Bora nijete hapa. Umekaa peke yako, tena ukaingia ndani. Nikaingia ndani kweli. Siogopi jini, siogopi nini. Yaani kwa sio nyingine. Hapo mwanangu. Wenyewe wanakuambia kizuri kula na nduguwe.
Ndio.
Mimi najisikia vibaya sana nafanya kazi katika mazingira magumu, hela nyingi, lakini wewe mwanangu uko zako nyumbani afu umetulia. Umetulia. Unajua mimi ninavyorudi tunakutana hivi alafu unalalamika zile ndugu yangu umeniacha kwenye kazi na nini, nakuwa najisikia vibaya. Eh? Sipendi kuona mwanangu tunakutana maskani tu hapo unakuwa kama jobless corner na kuwa sio poa.
Ndio.
Kwa mimi nilichofikiria, angalau ile kazi kidogo ina matatizo yake, lakini mshahara ni mnono.
Sahihi.
Sasa katika mshahara huo huo mnono, naomba tugawane umaskini. Mimi nichukue robo tatu, wewe robo ilobaki umalizie wewe. Maana mimi 400,000, wewe 200,000.
Ah. Kwanza Bwana Boka niseme ndugu yangu nashukuru sana sana. Kwa sababu kama unavyojua Bwana Boka, mimi sina kazi, yani kama ukinikosa hapa umenikuta kwenye kijiwe cha kahawa. Maisha yangu nayajua kaka. Kwa hapo huo ndo undugu na huo ndo urafiki. Tunajaliana kwenye shida na la ndugu yangu. Mimi ndugu yangu niseme mimi niko tayari. Yaani kabisa mimi niko tayari kabisa kabisa. Ni wewe tu hapo kaka. Na kama unavyojua Boka, wewe ndo mshikaji wangu, wewe ndo rafiki yangu. Lakini cha ajabu ndugu yangu, ukitoka kazini umeenda kulala, yani hata ule muda wa kupiga story na wewe sina. Yani na hicho kikazi ndo kinakutoa jasho kabisa. Nasema hata ndugu yangu mimi naye hatuonani na tumeivana shida na la tuko wote. Lakini pia nashukuru kwa sababu umenitafutia jambo ambalo kiukweli hata mimi pia moyoni mwangu niko mweupe ndugu yangu, nimekubali kwenda kufanya kazi na wewe.
Safi sana. Na mimi nafurahi wewe kukubali haraka haraka kwa sababu najua tayari baadhi ya vitu nishakuelezea. Na undugu ni kusaidiana, urafiki ni kusaidiana kama hivi tunavyofanya.
Kabisa. Kabisa.
Lakini pia yale yote ambayo nimekuambia yale mauzauza utayaweza?
Mauzauza? Hivi wewe Bwana Boka mimi unanichukuliaje? Kwa sababu Bwana Boka mimi nimechukua puli langu la mabange, nishalivuta nyumbani. Nimevuta bange zangu zishakaa kichwani na mfupa wangu wa nguruwe hapa. Baba, unatokaje wewe? Na labda nikwambie kitu kama hujui kitu kimoja. Mimi nishawahi kufungiwa ndani kwenye chumba cha mashetani. Sio, umeelewa hapo Bwana Boka? Yaani nilifungiwa ndani nikakaa ndani mimi na mashetani, yani wanatisha mapembe, yani wengine wanatoka utumbo, nimefungiwa ndani. Itakuwa hilo tu mwanangu Boka.
Sawa sawa. Mimi ninachokiomba tutakuwa tunapokezana pokezana. Alafu kwa sababu mimi sasa hivi nimefanya kazi muda mrefu sana. Kwa hiyo nitakuachia ndani ya siku mbili tatu utafanya, na pia leo rasmi niende nikakutambulishe pale. Yani ile nyumba tu yenyewe ikujue. Nikakupiga kama ile full blood pitch, yani ujue kabisa kama kuna mtu mwingine anakuja.
Na kama haujui, yani mimi hapa kijijini ndio gwiji.
Naweza kukaa sehemu yoyote, naweza kuishi popote. Kwa hiyo nichukue nitambulishe bwana, bwana mwenye nyumba yeye, hii ndio hiyo nyumba bwana, huyu ndio yule mshikaji. Yaani hakuna kitakachoharibika.
Leo jioni utakwenda kuanza kazi, lakini pia kama utakavyoamka utaangalia wewe mwenyewe jinsi itakavyokuchukua ile house.
Ndio.
Kesho kama utaendelea pia ni sawa. Mimi nipumzike siku mbili, nimefanya kazi muda mrefu pale.
Mimi hata ukitaka nikusaidie wiki, kwa sababu ni ndugu yangu, wiki nzima napiga mimi, wewe tulia.
I have to do to resting.
Okay.
Natakiwa ku rest in peace kidogo.
Okay, we start motion.
Nipumzike nyumbani.
Okay. Boka wala.
Tena nikakuonyeshe.
Ah, basi haina shida, tuondoke. Ah, Boka huyo.
Nikakuonyeshe basi hapo jioni.
Yaani bwana Boka anaogopa. Jumba lenyewe libonge la jumba, jumba kubwa ili kula masaa 24 huko. Na huyu utakachokifanya huyu, tabii mimi ndo niwe ya kontawa. Unaogopaje bwana jumba kama hili unakula masaa 24 unalala? Jumba la maana hili. Hiyo unapoga kinachotisha kitu gani hapa Boka? Oh, jumba linatisha. Nyumba safi, nyumba inang'aa. Kweupe. Nyumba kama uko Los Angeles. Kama siala nini? Huu ndo wakati wangu na akija bosi mimi ndo kontao. Kimbele mbele yani mpaka mwenyewe Boka kazi kwanza atakuwa ana. Nyumba safi kabisa. Kitu quality. Na mengine sisi bwana. Wewe nyumba kama hii. Sasa unachotishika nini? Kitu cha kawaida tu hichi, yani unaenjoy burudani. Bwana Uboka muoga sana. Se. Tutalai talai. Yaani ngoma kititi. Mkurugenzi mimi, Boka na mtumaya kapike. Boka acha uoga wewe. Nakuja. Halo. Mbona kwa sio mstaarabu shehe wangu vipi?
Bwana atakusalimia unashindwa shekhe.
Nikusalimia ili weje unapopiga geti unajua geti watu wametengeneza kwa shilingi ngapi?
Okay. Bwana, sama mara moja naomba niingie huko.
Uingie uende wapi? Eh bwana, jiheshimu mzee wangu. Wewe umenikuta tu hapo hujanisalimia unataka kuingia ndani. Ndani huko kuna ndugu yako. Mimi nimepewa taarifa hapa mtu anayekuja hapa ni mwenye nyumba tu tena mwisho wa mwezi. Wewe kama nani?
Si ndio maana nimekwambia niingie ili nikueleweshe basi. Kwa sababu unaweza ukawa hujaeleweshwa vizuri. Naomba niingie nikueleweshe. Sasa vurugu za nini? Sikia bwana, acha dharau bwana. Usimdharau mtu usiyemjua. Yoyote anayekuja hapa unatakiwa umnyenyekee, awe mkubwa, awe mdogo, bwana, awe kijana, awe na umri mrefu. Lakini sasa hiyo inaonekana kama unafanya dharau. Sasa dharau sio nzuri, sio kitu cha kupendeza katika maisha ya binadamu. Usimdharau mtu usiyemjua. Fungua mlango bwana, niingie ndani bwana.
Ondoka bwana.
Au sio?
Ondoka bwana.
Haya.
Nitakuua mimi. Toka.
Naondoka baba.
Ondoka sasa.
Naondoka.
Ondoka.
Naondoka.
Kibwana Shomari. Kwa nyumba za watu.
Ng'ang'wa! Mbona mazingira machafu namna hii? Vipi?
Sasa hizi.
Safi vipi?
Amna, nilikuwa nafanya mazoezi ya jogging, si unajua tena.
Shemeji. Mbona kama mtu ambaye ametoka kukimbizwa hivi?
Amna, vipi kwani? Bwana Boka yuko wapi?
Boka amelala shemeji.
Boka analalaje? Boka analalaje? Boka analalaje shemeji eh? Boka na vipi sasa? Mimi nina shida naye, mniamshie bwana.
Shemeji, mwenzangu Boka amerudi hapa amechoka, na kama kazi zenu unavyozijua ameniambia akiingia kulala hataki kabisa mtu amsumbue.
Shemeji, mimi nina shida naye kwa sababu mimi yule ni mwanaume mwenzangu, tunabidi tuongee kwanza. Nina jambo naye la kuzungumza naye.
Kwema.
Kwema, kwema.
Basi kama kuna usalama, basi nipe mimi hizo taarifa nitamfikishia, kwa sababu sinajua shemeji kumsumbua sumbua napo inakuwa sio vizuri.
Never give up, never give up. Haiwezekani hiyo. Hiyo ni sisi watu wa kiume inabidi niongee naye mimi kama mwanaume mwenzangu shemeji. Naomba nizungumze naye jambo la msingi sana.
Sasa kama kwa msamba kati mimi mke wake.
Sawa, na mimi si mshikaji wangu, na mimi mshikaji wangu. Nitie bana nizungumze naye.
Basi sawa, ngoja nikajaribu kumwamsha.
Fanya hivyo, fanya hivyo. Boka naye mambo mengine anafanya mimi anataka kuniaibisha. Boka ananipeleka sehemu ngumu, yani mijitu kama mitatu mitatu inatoka huku na huku. Yaani unafanya kazi yake nani ukweli ya.
Sasa nini ndugu yangu?
Nini ndugu yangu kuhusu nini?
Wewe umetoka kazini, sasa nenda nyumbani kapumzika. Tunafuatana fuatana vipi hadi nyumbani?
Boka, mimi kazi naacha. Boka naacha kazi. Wewe ndani kule yule jamaa anakwambia amekuja, mimi simjui anijui. Anagonga geti, nafungua geti. Bwana wewe nani? Mimi sikujui. Jamaa ananiambia, "Oh, unijui eh? Unijui mimi nani?" Ngambia, "Bwana nenda kwako." Mimi nikafunga geti, nageuka hivi. Kwa mbali namuona yule bwana ananiambia, "Utafunga sana mageti. Wewe unafanyaje Boka?"
Kawaida. Kawaida sana, sisi tushakuwa manunda, tushazoea.
Kawaida. Boka kawaida.
Na nilikwambia toka mara ya kwanza, lazima ukienda pale uwe ngingili nganga, mustakabali wa kazi yote kiujumla nimeshakwambia. Uwe ngingili nganga, unachokiogopa kitu gani?
Ushetani ule mimi siwezi. Baba mimi kazi naacha.
Yaani ndugu yangu bwana wewe, na nilikwambia hii issue usimhadisie mtu yoyote. Yaani kwa sababu mimi najua, ndio maana umekuja kuniambia. Ukimwambia mtu mwingine utapata shida. Sasa ukiniambia unaacha ghafla ghafla hivi unakuwa unakosea. Kuna 600,000 nzima. Kwenye ile 600,000 nimekwambia 200,000. Tena unaenda siku moja moja tu ndugu yangu. Unapata hela kiuraini, kiurahisi, kiubwete, kimtelezo. Hutaki hela?
Hela nataka.
Mimi nikuombe kitu kimoja. Let me say something. Sawa?
Yes, yes.
Naomba tufanye hivi. Kwa sababu kuna ugumu wa kazi. Na sisi ni wanaume wawili na Mungu yupo, Mungu anatuangalia sisi. Vitu kama hivi haviaminiki katika nani njia hizo. Sawa?
Yes.
Naomba tuwe tunaenda wawili.
Wawili wewe na mimi.
Wawili.
Sasa hapo naanza kukuelewa.
Aha.
Yaani hapo kama tunaenda wawili, tubebe na kiroba cha bange. Kwa unasemaje?
Gunia la bangi itakuwa noma. Kama vipi ujue nini hapo tufanye? Tuchukue puli tu, kwa sababu gunia tunaweza tukakamata tukajikuta tukoze tu segelea. Twende na tena puli tu, tuvute kwanza tuone.
Puli si dogo, puli linaisha dakika 0 tu puli.
Lakini sasa bangi sana nilivuta mimi nikuta mimi. Tuongeze na gongo.
Gongo. Basi kama na gongo tunaweka na kiredio pale makelele. Shangwe lingele kelele, ukipiga mimi napiga kolabo unacheza, yaani makelele tu mle ndani, wewe unasemaje?
Basi kama na mziki ni vizuri, kwa sababu nyumba zile zilizotulia zenye mauzauza design zile hazitaki kelele.
Umeona?
Sasa tukipiga bangi, tukipiga pamoja pamoja na nani na magongo yetu na kila kitu na makelele kibao, wanaondoka wale. Yaani wale bwana, mguu mmoja juu, mguu mmoja juu, mguu mmoja hapo, mambo yanaenda sawa.
Sasa hapo nimekuelewa. Sasa hapo la msingi ndugu yangu, mimi naamini hakuna kinachoharibika.
Yaani wewe fanya mpango, jioni tukutane pale.
Huyo
Tuko nyumbani bwana. Maana nini bwana tunatishana tishana?
nakutania ndugu yangu. Basi sawa.
Wewe fanya mipango, hakikisha mida jioni saa 11 unakuwa upo kamili.
Mimi niko sawa.
Ngingili nganga tukiingia pale mimi Predator, wewe hapo Terminator. Au wewe hapo Predator, mimi Terminator.
Ami sensia.
Wewe si Predator hiyo minywele yako kiifungue mwanangu.
Aminywele.
Mimi hapa nikifanya hivi nakutoboa. Majini wanakutana majinini yale.
Au sio? Basi haina noma, mimi ngoja nikachukue mapuli ya banke kule makamzange bakatenge tenge.
Ujinini. Andasi la.
Haina noma.
That is a weapon.
I give you.
Leo ndo nakwambia ndio ile mwana kulitafuta mwana kulipata. Yaani hiyo jini atakayetokea anakutana nayo. Analipata.
Aha.
Bwana Boka.
Umeangalia kila kona?
Baridi barafu mimi tena ndugu yangu. Yaani hapa ni mwanzo wa kukaza, mwanzo mwisho. Wenyewe wanakoma kote kule, hamna shida.
Safi, safi, safi.
Haina shida. Naona ndugu yangu mapema umeliwamsha dubwana.
Yaani ulivyoniambia kwamba bangi inakimbiza majini, mpaka sasa hivi kupo shwari.
Mimi nakwambia tatizo lako wewe ulikuwa muoga. Sababu hivyo vitu hivyo. Yaani hata ukiwa umelala hivi, yani ukivipuliza ukaviwasha mchawi aje.
Nimezivuta.
Nipe basi kidogo na mimi ndugu yangu.
Ngoja nimalizie ya mwisho kwanza, niwachanganye zaidi. Watulie huko huko walipokuwa kwenye mapango yao, kama huko kwenye mjumba huko, watulie huko kwenye madawati, sio kwenye nini humo ndani watajua wenyewe.
Sawa. Unaona vitu hivyo kama uko Marekani.
Mimi sikufichi bwana. Haya mauzauza humu ndani yananiuzi.
Huko hamna kitu wewe muoga.
Yaani majini wanakuwa kama wanachuki hivi.
Wewe muoga. Boka wewe muoga.
Muda wa makelele sasa.
Twende kazi.
Ni chuki zonahisi kwanza jinsi walivyojitolea kuniuzi majini na matokeo yani ni chuki zonahisi kwanza jinsi walivyojitolea.
Kuniuzi gani? Sikia. Tulia, sikiliza. Unajifanya unaimba na mistari unaweka vina. Yaani hapa inabidi sisi tubadilishe.
Sikibwa si ni makelele pigia.
Soma kelele. Sasa soma kelele gani? Inabidi uimbe Kiswahili. Sasa hivi kama unacheza blues rafiki yangu.
Tuimbe nyimbo za bangi.
Nyimbo za bangi zile. Hoyo masesela waudi.
Sasa nyimbo za bangi.
Hujawage hayo.
Waima.
Mke wa mtu mwogope, mume wa mtu bara. Watakuja na Kigoma watafunga mtaa. Ile mapanga shaka shuge hata nyuma walodi.
Walode.
Kizipanga vibanda chini kijiji chote vombe vombe. Vombe mama leo vombe. Vombe jama leo vombe. Mama Hamisi kafumani wakisa jelo.
Mama Hamisi kafumani
Mume wake kama hindi kaona kelo.
kaona
Akatoka na nondo anataka kupigana. Sala mwenyewe kolo alafu bado kijana. Niguse bahati mbaya nikuumize makusudi.
majini
Masela tupo kaya tumewasha naudi. Niguse bahati mbaya nikuumize makusudi. Masela tupo kaya tumewasha naudi.
Sema watu na maisha na
Watu na maisha yao na wewe angalia yako. Na wewe angalia yako. Na maneno yamesemwa usione vyaelea, basi ujue vimeundwa. Watu wanakuongelea nia yao kubomoa wala sio kujenga.
kujenga.
Ndio unanitegea. Nilishasema sana na nikapendwa jamaa wana
Nagwa. Nagwa. Hapa kama kuna mtu anapita anakimbia, yuko tumbo wazi, mimi nakwambia haki ya Mungu.
wewe na hizo bangi hizo.
Nakwambiaje, mambo yashaanza.
Unavuta bangi hizo, bangi zinakupeleka
Kumekucha sasa. Baba, jinsi anavyopita hii kubwa kuliko.
Amsha. Unayemuoga rafiki yangu. Okay. Amini kwamba ni mimi hapa Nagwa naongea. Unasikiliza mkono wa mwanaume. Amsha popo twende, wauni waite, wanakuwaite.
Nakupenda Nagwa, nakupenda, nasikia vishindo.
Nani?
Nagwa nakupenda.
Kaka.
Oh.
Dadi. Mkubwa.
Jipige pazia.
Boka. Boka. Kapita hapa Boka kapita, nimemuona Boka.
Nimekwambia bangi sio kitu, mimi siku nimevuta nikajikuta nipo kwenye jumba humu.
Ile iloko nimekupa.
Sasa je,
Sasa mbona mimi hujaniambia ndugu yangu?
hili ndo jumba la kubwa kuliko.
Ili ni kubwa kuliko.
Nagwa. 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 Nagwa sisi. Sisi wale pale Nagwa.
Na wale pale sisi. Jamani, jamani.
Unaenda wapi?
Hai.
Mambo.
Naenda nyumbani.
Njoo, njoo, njoo.
Namba. Njoo. Subiri bana, changamka basi. Sasa wewe.
Boka. Boka. Njoo. Njoo. Boka.
Tunakaa tunaendelea kukimbia.
Ah, njoo hapa.
Usinige kuwema.
Wewe ndo unanigelezea.
Tuweme kwa zamzamu.
Anza wewe.
Bwana. Ni pale kazi basi.
Kazi basi vipi? Kazi unasemaje basi? Wewe si ndio ulikuwa unajifanya wewe nyumba ile unaiweza na kawaida. Unasemaje basi?
Wewe mauzauza yanayotokea haya. Watu mpaka tunatolewa photocopy wawili wawili. Hizi kazi nyingine zitakuja kututokea puani bure, mimi nakwambia hizi.
Nimemuona pacha wako mmefanana.
Wewe mwenyewe unaona unavyofanana naye yule pale, mtu anatatuu kabisa hivi. Yaani copyright. Copy and paste. Yaani ni wewe kabisa, yani mkionekana hivi kama twins na kulona doto.
Mimi bwana, mimi ndugu yangu, mimi nimsikushauri kuacha kazi. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unasema bwana kazi hii tunaishi Kigwantanamo, baridi fresh. Sasa hivi unasemaje tuache kazi? Mimi hela sina.
Mimi bwana hapa nachofikiria bwana, kwa sababu siku zilizobaki kwa ajili mshahara tupewe ni ndogo sana. Twenzetu kwa waganga wa kienyeji, twende tukatibiwe, tujikinge, kwa sababu kitu kinachotokea sasa hivi wala shatuingia tayari katika miili yetu. Kama tuweza kutolewa photocopy, siweza tukatolewa hata roho.
Sasa huyo kwa mganga unapajua? Fundi anaweza.
Fundi kabisa. Ah.
Basi haipingwi hiyo.
Tunaenda kwa Ustazi Maliki.
Ha? Ustazi Maliki eh?
Kwa Maliki hapo tunamaliza kila kitu.
Haipingwi. Haipingwi. Tuondoke basi.
Inasomwa, mambo yanaisha.
Ha? Unaweza wewe mama, sisi tukaingia kule mwanangu, najua yule mzee, yule mzee mimi simuelewi, unajua hadi roho inaniuma.
Nimekwambia twende kwa mganga. Sawa?
Sawa, haipingwi.
Oh. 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 Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mlikotoka habari zenu sio zenu eh?
Mkubwa. Tulipotoka sio kwema kweli. Mashruf. Mashruf, mashruf. Mashruf, mashruf. Mashruf, mashruf.
Machurufu mudheni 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 na bata uchungu.
Mashruf, mashruf. Mashruf.
Habari zenu ni mbaya, ni mbaya mnapofanya kazi.
Mashruf.
Kazi yenu ina mambo magumu makubwa mazito.
Kazi ni mbaya kweli, ndio maana tumekuja hapa utusaidie ili mradi Kwanza tusiondoke kwa sababu pale mshahara ni mkubwa sana. Kwa hiyo tufanyie yote mazingira mradi pale sisi tuendelee kuwepo, lakini hayo maajabu maajabu ndio yasitokee.
Pafunge pale.
Pafunge.
Hiyo ni kazi ndogo kwetu, tunapiga kazi na mtafurahi na mtaendelea kufanya kazi.
Mashurufu.
Mmeelewa eh?
Mashurufu.
Mmeelewa eh?
Mashurufu.
Mmeelewa eh? Kuna vitu vizito vizito mnaviona.
Madrafti tu.
Mnaona muda wengine watu wanacheza madrafti, muda wengine mnaona watu pale wanabeba kama maiti.
Umo umo.
Mkipiga miruzi mnapigwa makofi, mnasikia sauti za kutisha tisha eh?
Weka baria.
Sasa tutaifanya hiyo kazi ya kutisha shisha wa nitavohure bravo.
Ni watu wa Kichina.
Anachanganya. Majini yake yote anaweza kaingia kama jijiweni hivi anapiga story alafu watu wanakuja kusaidia. Kwa hiyo yote anatusaidia kwa wakati mmoja. Utakuta wakati mwingine anaongea Mwarabu, mwingine anaongea Mchina, mwingine anaongea Muhindi, mara anakuja Mjapani. Kwa mfano umesikia hapo shisha hawa.
Na vituko vyote vinafanywa na baba mwenye nyumba.
Si ndo mwenye jumba mwenyewe lile, maana lile jumba ni kubwa kuliko.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo mwenye nyumba wewe ukimwona unamjua?
Mimi ndo nimesaini naye mkataba, mwenye nyumba namjua vizuri, ndo nikamchukua na ndugu yangu twenda kufanya kazi pale.
Sawa sawa.
Namjua vizuri.
Na wewe uko
Mimi
ukimwona mwenye nyumba unamjua?
nikimwona namjua, we mazingira yale namjua nikimwona.
Unamjua eh? Basi mudeni mudeni, basi mororo, basi mororo, moro.
Lakini mkumbuke
Simkumbuki kumbuki vizuri.
mpaka kutokea.
Wewe Boka unamjua eh?
Mimi namjua vizuri sana.
Hata akitokea unamjua eh?
Yaani hata akitokea mimi namjua.
Majina na mkakutaja jina Boka.
Sasa wewe si
Nagwa tulia nagwa.
ni majini.
Nagwa.
Ni majini. Ndio maana nikamwambia huyu bwana hatari.
Sawa.
Mwana nyumba yenu yupo kama hivi.
Njoeni. Mnafikiri mimi nakimbilika? Mimi sikimbiliki ndugu zangu. Huwezi kunikimbia. Kunikimbia mimi ni sawa sawa unakimbia kivuli chako. Njoeni. Njoeni tuongee mambo mazuri rafiki zangu. Njoeni tuongee mambo mazuri bwana. Leo ni siku nzuri kwenu vijana. Kitu msichokijua ni kwamba leo ni tarehe 30, ni mwisho wa mwezi. Na habari nzuri hapa tayari nina pesa yenu yote full. Full. Njoni mchukue lenu.
Chukueni.
Kachukua nikupe lako.
Wewe si ndio umepewa kazi, nenda wewe.
Kwa muoga wewe.
Jikaze.
Sio mchukue lenu bwana.
Chukue. Nishike shati.
Nenda.
Nishike shati.
Kazi.
Ndio wewe.
Ah.
Wewe. Shika hela.
Wewe. Sasa sikilizeni vijana. Nina mambo makuu mawili. Hivyo basi, kutokana kwamba leo ndio siku ya mwisho wa kazi, nataka tuelewane kwa uzuri. Nimependa ufanisi wa kazi yenu. Mnachapa kazi vizuri. Ama hakika nyinyi ni mfano wa kuigwa. Habari mbaya ni kwamba nilikuwa sijui kwa mpo wawili. Kwa hiyo leo nilivyoandaa mshahara, nikaandaa mshahara wa mtu mmoja. Lakini kama tukikubaliana, kama mtataka kuendelea na kazi, nitawaongeza mishahara na nitatoa mishahara ya watu wawili, kila mmoja 600,000 600,000. Je, mko tayari kuendelea na kazi? Tusaini contract mpya.
Hai kubwa kuliko.
Mingi 600,000. Kubali au unaona?